William Ruto, it is getting out of hand. It's getting messy. This thing is changing from fuel prices, hiking of fuel prices, iende sasa ile ya ukweli, Ruto must go. Let me tell you, the trigger is about these fuel prices. Some of your experts in your government, like John Mbadi, is recklessly addressing the country. Na nimekuambia hapa, as I'm speaking to you now, mimi kama Enruche, research yangu inaniambia about 36 counties zimeingia sasa maandamano, protests zimeanza. Acha nikwambie one thing hapo, Ruto unafaa kuelewa, na nilikuwa nimeiona hii kitu itafanyika juzi, wakati mambo ya mafuta iliongezeka, mlicheza kipindi, mkakuja eti mumetoa sijui 10 shillings, kwa hiyo sijui mmeondoa VAT. Nilikuwa najua you faked this. Reality ndio hii and you will not control this. Secondly, hii maandamano yenye unaona hapa ikifanyika, si unaona matatu zimekwama as I'm speaking now, hazifanyi kazi. Watu wanategemea hand to mouth kwa mabiashara zao. Makampuni nyingi zita reduce production sababu ya mafuta. Wafanyikazi ambao wanafanya kwa hizo makampuni ni Wakenya ambao hawatapata nafasi ya ajira. Kampuni itabidi wa reduce wafanyikazi. Utaenda kuajiri hao vijana wapi? Wenye wako hapa nje ni wengi, hawana kazi. Wale wachache wameajiriwa majobs watafutwa kazi sababu ya mafuta. Unaenda kusaidia nchi namna gani? Nikakwambia hii biashara, unajua many people you have in your government are business dealers. Cartels are there. Others are partnering with you. Na venye nimeona hapa kuna kitu Matiang'i alisema. Akasema if you push the people mpaka kwa kona mzima, itafika mahali you not just contain the country. Look at it. Hii kitu ikienda hivi leo mpaka jioni, tuamkia asubuhi kukiwa hivi, na kuambia ukweli ya Mungu, haitakuwa again about fuel prices. Hata mambo ya 2027 inaweza ishia hapa, ama Kenya ingie kwa kumbukumbu. Na nimekuambia mapema, acha nilete in the next episode, niko na fashion nyingine. So Kenyans, share this clip ifike kila mara Kenya mzima, ifikie Ruto, iende mpaka hapo mahali ile nchi yenye alienda, ndiye asikie ni nini inaendelea in the country. Share, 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 and those you can follow me, ndio tusonge mbele.